Mimi nataka nikutie moyo, yote inawezekana, sio? Yote yawezekana. Nianze kwenye diary pale. Unapokuwa unauanza mwaka, jitahidi kuwa unaandika malengo yako mwanzoni mwa diary yako, kwamba Mungu, naomba mwaka huu nifanye hili na hili na hili. Kwa kuwa wewe ni mwanafunzi kwanza, kwa sababu naongea upande wa elimu, nitakupa kwenye elimu. With reference na maisha yangu mimi, nilikuwa namuomba Mungu, Mungu naweka hii mipango yangu, nataka labda kozi hii, kozi hii, kozi hii nipate A, kozi hii na hii na hii nipate B plus, kozi hii na hii nipate B plain. Yale magumu, yale makozi magumu, unasema hapa hii kama nikipata B inaweza ikanifikisha mahali. Unajua inakujengaje kisaikolojia unapokuwa unaandika malengo yako kwamba you want to achieve something, kwa sababu kuna msemo unasema hivi, if you aim high, if you aim high, your failure will be your success, si ndio? Ukiwaza kupata A, umepanga upate A ya history, umepanga upate A ya economics, sina maana na akili yako nzima sitakuwa inajituni kwamba kumbuka umeandika somewhere unataka upate A. Kwa ina maana itakusaidia pia hata kwenye time management, si ndio? Unaweza ukaikosa hiyo A ukapata B ambayo ni success, umefaulu, si ndio? Ulilenga kupata A, umepata B, umefaulu, umepata C, umefaulu. Nitawakumbusha tulipokuwa O level au ulipokuwa O level.